Sisi wazazi wa Lucy Natasha tunamkabidhi msichana wetu mikononi mwako. Lucy, ukamheshimu mume wako siku zote za maisha yenyu, na vile vile mume wake ukampende mke wako siku zote, kusionekane kuwa na shida yoyote miongoni mwenyu, na Mungu awabariki zaidi.
Siku tuliyoingojea mimi na wewe, kwa uwezo wake Mungu leo imefika. Popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Kwa maombezi yake mama yetu Maria, ahadi yetu sasa kweli imetimia. Popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you.
Baada ya wawili hao kuamua kufunga ndoa, bila shaka basi aliyekuwa gavana wa Nairobi Bwana Mbuvi Sonko aliamua kusema kwamba atasimamisha ndoa yao kwa vile alikuwa ameudhika zaidi, kwa vile Lucy Natasha aliamua kufanya harusi bila hata kumuhusisha ama kumwambia kwamba huenda atafanya harusi. Bila shaka basi tuliweza kuzungumza na Lucy Natasha mwenyewe baada ya kumpigia simu na akatuambia kwamba yeye hakuwa na uhusiano wote na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mbuvi Sonko. Mpenzi mtazamaji, sikiza venye ambavyo anavyotueleza. And now, Reverend Natasha, I want to go straight to the main point. Sonko is claiming that you decided to marry Prophet Stanley Kamel without informing him, whereby he is saying that he has been so supportive to your ministry, and also he has been supporting your ministry by donating so many things in your church. And also he is saying that he was been dating you before. Is that true? Because we have even seen several photos of him and you being together. Is that true, Reverend Natasha?
Pictures that were going around are actually pictures that we took with the current governor while he was a senator in his office. They are professional pictures. And
Is that true?
people sometimes will read into things the way they want to. But in actual fact, the governor is he's very God-fearing, and my connection with him is very spiritual. He's somebody
Okay, you have said that Sonko is a God-fearing. I don't know whether he's going to church. Is he your member?
I have prayed with many times, several times. I have prayed with him. I have prayed with him concerning various issues, and he's a God-fearing man. And of course, I have never dated Governor Mike Sonko. I don't even know
Jinsi umesikia mpenzi mtazamaji, ni kwamba Natasha amesema kwamba hajawahi kuwa na urafiki wa kimapenzi na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko, jinsi alivyosema hapo awali ya kwamba Natasha amewahi kuwa mpenzi wake wa karibu. Vile vile Natasha amesema kwamba amekuwa akiombea Sonko mara kadha wa kadha, kwa vile Sonko ni mcha Mungu na vile vile Sonko ni mtu mwenye ambaye ana heshima zake kutoka kwa familia yake. Basi huenda basi maneno hayo yakachanganya watu wengi zaidi, kwa vile Sonko mwenyewe ndiye aliyesema kwamba amekuwa na urafiki na Natasha Lucy mwenye na ambaye amekuwa pia mchungaji wake katika taifa La Kenya katika kaunti ya Nairobi. Mimi ni Enock Atei na Mungu azidi kuwa nanyi.